Kuna issues nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea hata kwenye social media and especially kwenye mitandao ya kijamii, na kila mtu alikuwa na mtazamo wake, na hapo pia pako sensitive sana.
Ndio.
Lebo WCB imekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye muziki, kutoa wasanii, kuwauza, kutengeneza biashara na kila kitu, lakini ndo lebo hiyo hiyo ambayo pia huwa inashambuliwa sana na maneno, especially haya maneno huwa yanaenda hadi kwenye mitandao na kila mtu anakuwa anasikia.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa hauogopi kuona kwamba hii lebo unaenda kusaini ndo lebo ambayo inadaiwa kwamba ni wanyonyaji, labda kwenye upande wa asilimia kuna asilimia 40 kwa 60?
Mm. Okay, yeah.
Haukuogopa? Haukuwa na tatizo lolote?
Kwanza nilichokuwa nasema kwanza kabla sijasaini naangalia mfano wasanii waliokuwepo na walotoka.
Yeah.
Hamna ambaye alotoka alitoka akiwa maskini. Kwa maana mpaka alitoka alikuwa na tajiri akafanikiwa kulipa kiasi cha fedha, na maana alifaidika. Kwa maana hivyo labda kuna matatizo tu labda wengine ambayo nje ya fedha ambao labda wenyewe walikuwa hapo nao, lakini ukimwangalia wasanii wote walotoka na walobakia ni wasanii ambao wana hela. Kwa hiyo mimi kusema kuhusu kunyonywa, kwa sababu asilimia ni ziko sawa, hata mkataba ukienda kwa mwanasheria gani asilimia zangu 40 40.
Mm.
60 zako ni 60. Kwa hiyo maana hapo husiani na kuninyonya kivyovyote. Lazima unigee langu panapohitajika. Lazima nikupe lako panapohitajika. Kwa hiyo sikuwahi kuwaza kwamba mtu kanyonya, kwa sababu naona yani hamna sababu ya kulalamika umenyonya, kwa sababu ni kitu ambacho kiko sawa, zile ni sheria. Sio kwamba eti mlikuwa mnaongea kwa maneno eti kwamba nitakupa asilimia 40. Kwa maana ulikuwa una haki ya kwenda popote na kulalamika popote.
Oh, yeah.
Na hamna msanii ambaye alilalamika labda tukasema bwana kata katika ambao alotoka, mfano labda msanii katoka akalalamika akaonekana kwamba yeye ndo kanyonywa, hata kisheria unaonekana wewe mkataba uko sawa, ulitakiwa utoe kiasi hiki, umetoa sawa, umetoa, naenda kwa amani.
Na tetesi zilivyoanza kusemekana kwamba labda Dvoice atasainiwa WCB, of course kuna baadhi ya watu walikuwa wameshaanza kuwa na hizo tetesi. Kulikuwa watokei friends, washikaji, wana ile wanakujaza, eh bana, kule ukienda noma kule mwanangu, jamaa atakunyonya na nini. Unajua kuna wale washikaji wale wakujaza maneno.
Story ni nyingi sana. Kuna mtu
Mm.
Uliwezaje kuhandle?
ananiambia bwana, da unaenda huko ndo unapoenda kupotea. Sasa nikamwambia wewe una voice tu hapa nilipokuwa na nikienda wapi nitakuwa mkubwa.
Mm.
Akasema ukienda huko utakuwa mkubwa lakini utapotea. Sasa nitapoteaje wakati unajua wewe nitaenda huko nitakuwa mkubwa tofauti?
Yeah.
Mm.
Sababu ukiangalia mfano WCB katika historia yao mpaka sasa hivi hajawahi kutoa msanii mdogo.
Yeah.
Mm.
Wasanii wao tukiangalia ni wakubwa na ndio wanafanya vizuri.
Mm.
Na ndio wanaongoza ukiangalia hata katika top 10 labda za namba nini kwenye digital platform wanafanya vizuri.
Mm.
Kwa hiyo sikuwahi kuwaza sana eti kwamba mtu ukisema, kwa sababu unajua katika sehemu yote ya riziki kila mtu mwingine anaweza kaongea mada ya kupeperushia ya kutia uchizi ya kwako ya kufelishie, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kaongea
Akupeperushie.
Eh.
akakutilia tu uchizi fulani hivi kwamba afu kakosea akaona wewe akafurahika yeye. Kwa
Yeah.
Mm.
maana katika mtu anapokushauri angalia pia bwana hiki kiko sawa, hiki kiko sawa, kwa sababu hamna mtu ameweza kushauri sawa tupu.
Yeah. Na uliwezaje kwa umri wako, ni busara gani ilitumika ya kuweza kukaa kimya all this time?
Mm.
Cause Dvoice tulikuwa tunamjua ni nani, watu walikuwa washajua Dvoice, lakini akaunti yako ilikaa kimya, wewe mwenyewe ulikausha. Yani kuna namna umeweza kuifanya issue hii hapa imeenda kulingana na management ilivyotaka, kwamba subiri muda wa kukutambulisha utafika, tutakutambulisha kwa wakati. Wewe tena ukuanza kutoa story, kuvujisha, kufanyaje, yani moment zote zinafanyika, wewe umekausha. Kuna mtu alikupa ushauri au ni wewe mwenyewe tu ulikuwa na moyo wa subra?
Mimi nacheza kusema kwanza, kuna sehemu ukishafika mara kabisa sitaki kushauriwa, sitaki kuambiwa, ila mimi mwenyewe tu alikuwa nijitambue.
Mm.
Yeah.
Yaani hutaki kushauriwa kufanya tu tu mwenyewe ujitambue. Mimi kuto kupost chochote sikushauriwa, hata tajiri mwenyewe tu alishangaa sipost. Lakini sio kwamba eti ananiambia hapana usio na post post. Mimi tu niliona sasa na post nini?
Mm.
Sitoi nyimbo, sina picha, sina cha kuposti, kwa sababu kuna vitu ambavyo msanii lazima uposti nyimbo, unatoa nyimbo lazima uposti picha, una matukio nini. Sasa siendi kokote, nasuka magoma ndani, kwa nini nisitulize? Mpaka sasa hivi naposti vitu vingi. Tofauti na ningesema eti niendelee mwenyewe tu kujifurahisha na posti unapata like 3, 20 nini, kwa sio kitu kizuri. Lazima mwenyewe.
By the way, shout out to Dvoice. Ukiangalia comments nyingi sana kupitia Wasafi Media on YouTube, watu wanakusifu sana the way ambavyo unaweza kujieleza, una uwezo mzuri sana wa kujieleza.
Ndio. Asante sana, asante.